Baada ya maagizo ya Mheshimiwa Rais jana kuhusu eneo la Mererani kujengwa fence, kwamba Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba jeshi ndio litakalojenga hii fence. Na baada tu ya agizo hilo, mkuu wa majeshi alinipigia simu na kunipa maagizo kwamba tuje hapa kuanzia leo kwa ajili ya kuanza kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa nilipo tayari tuko tayari kwa ajili ya ujenzi wa hiyo fence, na nimekuja na wataalamu ambao kuanzia leo wataanza utaratibu wa kujenga hiyo fence. Lakini kabla ya hapo, kabla sijatua, kwa sababu nimekuja na helikopta, nimezungukia eneo lote ambalo linahitajika kujenga hiyo fence. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa jinsi hali ya ardhi ilivyo, fence hii itaanza kujengwa na kazi itaendelea kadri tutakavyokuwa tunajipanga kuifanya. Kabla sijafika hapa, nilipokuwa nimeelezwa, nilikuwa nadhani eneo ni kubwa sana la kujenga fence, lakini naona ni eneo ambalo ni la kawaida ambalo kwa kweli na wala halina challenges kubwa katika ujenzi. Mimi labda kitu ambacho nilikuwa nataka kuomba wananchi, na mara ya kwanza uliniuliza, na nataka niwaambie kwamba kwanza tunahitaji sana ushirikiano wao ili kazi hii ifanyike vizuri na ikamilike haraka kwa manufaa yao na manufaa ya nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba pamoja na kuomba ushirikiano, hatutakuwa tayari kwa kweli kuona kuna mtu yuko mbele yetu kwenye uso wetu akitaka kutuzuia kufanya kazi ambayo tumeagizwa. Mimi nimeagizwa na mkuu wa majeshi na mkuu wa majeshi ameagizwa na amiri jeshi mkuu na rais wetu. Kwa naomba ushirikiano uone ushirikiano wa kweli, pasiwepo tena na njama za kutaka kutuzuia kwa namna yoyote ile, hatutakuwa tayari. Lakini vinginevyo hayo yasipotokea, naamini kwa kweli bado nahitaji ushirikiano mkubwa sana wa wananchi, kwa sababu yako mambo ambayo tutahitaji kutoka kwao. Huo ndio wito wangu. Lakini kuanzia sasa niko tayari kwa kazi kuanzia leo, sio kuanzia sasa, kuanzia leo. Na tayari nimeshaleta vijana wako pale, hawatoki mpaka fence itakapokamilika.
Kwa kweli suala la rais jana kila mmoja amelipokea vizuri, na ndivyo tulivyokuwa tukihitaji kwamba madini haya yamekuwa kama shamba la bibi. Kila wakati tunapewa taarifa kwamba walioongoza kwa uuzaji wa madini ya Tanzanite ni India, inafuatia Kenya, Afrika Kusini, ndio sisi. Wakati haya madini yanapatikana hapa, kila mmoja alikuwa anamgusa rohoni kama Mtanzania. Lakini jana maelekezo yaliyotoa rais ni kwamba tayari amegundua kwamba sasa tunatakiwa madini haya yaonekane kama yanatokea Tanzania. Kwa fensi ile kuna faida nyingi sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunapolipa kodi, na tuko tayari kulipa kodi, tunapolipa kodi, ile kodi ni kwa faida ya Watanzania wote. Sasa athari zitakuwepo kwa sababu kila jambo lenye faida na hasara zake zipo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa maelekezo yale nchi yetu itapata faida, kila mwananchi atanufaika na rasilimali zinazotoka kwenye nchi yetu.
Lakini pia ni muombe mwenyekiti hawe makini sana anapotoa maneno yake kichwani, asiyazungumzie watu. Chama kina utaratibu wake jinsi ya kukaa na kuamua maneno na nani aseme. Na ili hii shughuli iko kwenye tawi la Mererani, anayepaswa kuzungumza mara nyingi ni mwenyekiti wa tawi la Mererani. Mimi sijui kwa nini anazungumzia Mererani, naye ni wa mkoa, azungumzie sehemu nyingine. Anapotosha ukweli. Sisi tumepokea wito wa rais kwa mikono mia na tuko tayari kumsaidia kwa kila kitu kinachoendelea. Wachimbaji, wanunuzi, mabroka na wananchi tumepokea kwa pamoja, kwa furaha na kwa upendo. Na tutashirikiana, tutatoa ushirikiano kwa walioteuliwa kujenga ukuta, tutakuwa nao bega kwa bega. Tunamuomba asiendelee kupotosha ukweli, asiendelee kuongea mambo yake ambayo hayana msingi. Tunaomba kabisa. Sisi tunampongeza rais sana.
Ndugu Katus Msosa, katibu mkuu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara.
Sogea kidogo. Okay. Ndio. Baada ya kujengwa baada ya maelekezo ya rais na leo mmeona utekelezaji umeanza, mmelionaje hili na nini kauli yenu?
Kauli ya chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara inakubaliana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na ieleweke wazi kwamba hili wazo si geni. Chama cha wachimbaji kimeshiriki kwenye vikao vingi, Na kikao kimojawapo ambacho kiliamua kukubaliana kwamba tujenge ukuta, shida ilikuwa ni bajeti. Lakini Mheshimiwa Rais yeye amekubali, anatoa bajeti na ametoa nguvu kazi, amelipa jeshi kufanya hii kazi. Sisi tunalipokea kwa mikono miwili na tunampongeza. Lakini pia ningependa nitumie nafasi hii kutaarifu umma kwamba taarifa zilizotolewa kwenye gazeti la leo la Mwananchi ambazo mwenyekiti wa chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara amesita kukubali na akasema kwamba ukuta hauna manufaa, sio kauli ya chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara, ni kauli yake binafsi. Baada ya kukaa, kama unavyoona hii timu ya chama cha wachimbaji ambayo imeongozana na msafara, sisi sote kwa pamoja tunapinga hiyo kauli. Tunakubaliana na kauli ya rais na tunampongeza.